Moja kwa moja anazungumza na mwimbaji nguli na maarufu mjini Mwanza, anaitwa Irene Till, si ndio?
Ndio.
Unamshawishi nini ndugu msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa sasa, nini aweze kuja katika event hiyo?
Mimi ninapenda kuambia watu wa Mwanza kwamba hii ni mara ya tatu tumekuwa tukifanya Charis on Friday. Si nzuri, tumekuwa na wakati mzuri wa kusifu, kuabudu, kucheza, kumtukuza Mungu wetu, lakini tumekuwa na wakati mrefu sana wa kujifunza neno la Mungu waziwazi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote wanaosikia ujumbe huu walioko Mwanza kufika katika eventi hii. Siku ya event tunaanza saa 4 mpaka saa 11 asubuhi.
Kwa hiyo ina maana itakuwa ni mkesha kusifu, kuabudu, kumshukuru Mungu ambaye mnamtarajia.
Atahubiri mtumishi wa Mungu Makarios Force.
Kutoka kanisa gani?
Anatokea.
Mmesema mlikuwa mna misimu miwili na huu ni msimu wa tatu kwa wakazi wa Mwanza. Ni kitu gani kipi ambacho watu wata experience?
Ndio. Kwanza kuna ujumbe mzuri wa Mungu ambao unahusu uzao mpya. Kama kuna mtu amebahatika kuona tangazo, kwenye tangazo pale tumeweka simu, lakini pia tuna waimbaji mbalimbali kutoka Living Water ambayo ipo hapa Mwanza. Tumeshiriki nao na tupo nao katika harakati hizi za kuandaa event hapa Mwanza, inaitwa Hope Sound, na wao watakuwepo kuhudumu pamoja nasi.
Sawa sawa sawa. Kwa misimu iliyopita, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndugu ambaye anakusikiliza kwa sasa ambaye ni nini, unamshawishi nini aweze kufika? Kwa sababu wengine ni mara yao ya kwanza, lakini wengine walikuwepo katika misimu yote miwili kwanza. Kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza, unamshawishi nini aweze kufika katika tukio kubwa na event kubwa ya kusifu na kuabudu, kumshukuru?
Mimi napenda kuwaambia kwamba kama ni mara ya kwanza unasikia kuhusu Charis, jaribu kufika. Usitaki tu kuelezewa wiza wake, kila mtu ana kitu ambacho kinaenda kutokea tofauti. Kwa hiyo mtu asisite kufika, yani ufike alafu uonje uone.
Kusikiliza
Neno la mwisho la kuambia watu wanaonisikiliza ni kwamba tunaendelea kufanya Charis kila mwisho wa mwezi, wasikose. Ni nzuri sana, yani ninashindwa kuelezea. Mimi mwenyewe niko excited zaidi kwa sababu najua kesho kutwa tunaenda kufanya kitu cha ajabu. Kwa kweli kungekuwa
kwa na heri zote
yani tele tele kabisa, kwa sababu tuna maandalizi mengi, watu wamekuwa wakiomba, watu wamekuwa wakifanya mazoezi. Kwa hiyo yani tuko vizuri.
ambao hawakufahamu, unawaambiaje siku hiyo utafanya kitu gani? Watu ambao hawakufahamu na ni mara ya kwanza watakuona pia.
Watu ambao hawanifahamu, napenda kuambia kwamba mimi nimejawa na roho mwingi sana ndani yangu. Nawakaribisha kuja kukutana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu watasifu na kuabudu, wengine watanena kwa lugha, si ndio?
Yaani hapa ndio mahali pake pa kufanya hayo yote.
Kwa neno la mwisho la kumalizia.
Amen. Mimi napenda kuwashukuru wote ambao wataenda kufika, lakini ambaye hafikiri.
Haya, asante Irene, tunakutakia kila laheri katika hiyo event kubwa ya kusifu na kuabudu pamoja na neno la Mungu. Amina.
Amen.